Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kusema ukweli, kwa sababu mimi sipati show nyingi kwa platform za Bongo Flava, na nililalamika sana kwa nini wadau hawanichukui. So ndio maana mimi nafanya show zingine ambazo za live band ambapo napopatia ugali wangu. So nimefurahi leo kama nilivyoalikwa hapa kwenye hii show ya Gwambina. Nimefurahi na nimeona watu wananikubali na watu wanatamani kuniona na kuniona sana kwenye platform za Bongo Flava. Na ningepata kuambia vile vile wadau vile vile waliokuwepo. Sasa sijui kwa nini hawanicheki, kwa sababu tunaona wasanii ni wale wale, wengine wanarudia rudia. Kuna wasanii wengi pia, so mimi peke yangu, wa zamani wako wengi ambao wana vipaji, at least waonekane kwenye show hata zingine kubwa na wasanii wa kisasa. Unajua inaleta flavor, na vile vile wasanii wapya na wa zamani wakichanganyika inaleta yani vibe kubwa sana, na vile vile wateja watakuja ni wengi sana kwenye show wakiwa mchanganyiko kwenye show, yani ikiandaliwa show yote kubwa.
Hebu niambie, sasa hivi kuna trend ya mziki wa Singeli na wewe ni producer. Unaonaje? Ni mziki fulani ambao unaweza ukasaidia kusustain hii game ya muziki ama ni mziki utapita kwa muda tu?
Kama sasa hivi naona hii singeli au amapiano tuchukulie, amapiano tuseme ni si mziki watu wanafanya kutokana na trending, au sio? Amapiano inakwenda, itakwenda, itapotea kama nguo tunavyobadilisha. Kuna style inakuja inabadilika. So mi sioni tatizo kwa upande wa singeli au kwa amapiano. Naona singeli ni mziki mimi navyohisi. Naona singeli imetoka kwenye kama watu wanasema mchiriku. Naona ni actual ukienda kuangalia ni mziki fulani wa Kitanzania ambao Uswahilini ukipigwa watu ni vurugu mechi yani. So mimi nashangilia kama wangewekeza vile vile kwenye kama style hiyo na uende zaidi na zaidi ni vizuri. Yeah.
Umejaribu kuwekeza pia kwenye mziki wa Singeli kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulijaribu kuleta style mpya ya mziki Tanzania na sasa mziki kama huu una take over. Wewe vipi kwako?
Well, unajua singeli ni style, tuseme singeli sio mziki wa sasa hivi bro. Ninavyojua mimi, kwa sababu mimi nimetokea kwenye taarab na nishapiga mpaka mchiriku. Vinara vya mchiriku nishapiga. Enzi hizo hata Kimara hata barabara ile alami hamna. Ndani huko tumeenda kupiga. So huu mziki ni wa zamani. Sema wameuboresha, wameufanya uwe wa kisasa, ndio maana watu wameufuata. Lakini mziki ambao wa streets ambao Swahilini unatumika sana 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 bro. Nadhani hata mchiriku pia watu unaona wamejazana wanacheza tu. Mimi sina tatizo kwa mziki wote. Mziki ni mziki, mradi unaenda unakubalika fine. Hivyo.
Mziki wa sasa hivi unaenda na trending, matukio, watu wanatengeneza stunts ili waweze wasogee. Vipi wewe? Umesema wewe ni versatile artist, unaweza ukaishi kwenye mazingira haya?
Mimi kama kusema versatile katika kuimba. Sijasema mambo ya kiki bro. Si mambo ya kiki, kiki hatumo humo. Huwezi kuniona nimefanya kiki. Unajua inakuwa na stage fulani na miaka fulani. Unaona miaka yetu tulivyoanza tulikuwa hatuna social medias, unaona? Lakini watu wametutambua mpaka leo hii wanatutambua tuna sustain. Lakini siku hizi social media inafanya kitu kidogo tu, mtu akitaka kuachia ngoma labda wanafanya stand fulani kama unavyosema, kama kick hivi, au sio? So sijui kwa sasa hivi, lakini mie sifagilii sana kiki. Lakini unaona wengine wanafanya kiki, pengine mpaka watu wanajiua. Watu wanasema jamaa kafa. So wallahi mpaka nakaa nacheka. Kwa upande wetu mimi na watoto wangu wakubwa, watoto wangu wakubwa so naona wakubwa kabisa, wao wengine washanipita hata urefu mie. So mimi siwezi kufanya jambo kama hilo, labda kiki, labda nimefumaniwa au sijui nini, au sio? Mimi na mke bwana, ndugu yangu, hapo inakuwa tena balaa tena linaanza. So nachoamini tu kama mziki mzuri utakwenda tu. Sema
Wakati unakuzuia, ungekuwepo kwenye kizazi hiki, ungeishi maisha haya ya wasanii wa leo?
Well, sijui kwa sababu kitu wanaita updates kama simu. Naona hatuwezi kujua, sisi tumetoka kule. So upande wangu mimi siwezi kuongelea kwa jambo hili. Labda kwa mtoto wangu ambaye anafanya mziki, naona vile vile sisi tunapenda kuelekeza tu, bwana fanyeni hivi, iwe heshima. Heshima iwepo, ile mziki wako uangaliwe tu na wazazi, yani watu wakubwa wakubwa wamekaa na tulio naangalia. Tunaogopa sana vitu kama ile kunyoshewa kidole, unaona? Sema wasanii wa sasa hivi ndio wanapenda ile kunyoshewa kidole, wanapenda ndio kama ndio trending mtu anakwenda. Mimi upande wangu sifagilii sana.
Hebu niambie kitu kimoja. Wewe umekuwepo kwenye mziki, umekuwa producer, lakini pia umekuwa ukihudumia studio mbalimbali na wasanii wengi umefanya nao kazi, wengine umewasikia na kazi zao unazijua. Ukitazama kwa sasa hivi ule ushindani ambao baadhi ya wasanii wakawa wanasema mziki unaegemea watu watatu ama watu wawili tu wakubwa, kwa mfano hususan wasanii wa kiume, kwa mfano Alikiba, Diamond na Harmonize. Je, unakubaliana na hii kauli ya wasanii kwamba labda wadau na muziki wanasapoti watu watatu tu na wengine hawawapi nafasi?
Mimi nadhani kwamba media zenyewe au siwezi kusema media, lakini ningependa kusema labda kwa sababu sasa hivi naona watu wanaita wapambe au sijui wanaita wachawa.
Chawa.
So wale ndo kama ndo wanapambania hicho kitu. Unaona, kwa upande wangu naona wanampambania mtu fulani, huyu anampambania wake, huyu anampambania wake. Unaona, inakuwa kama yani kama vurugu mechi fulani hivi. Naona wanapambania kwa msanii, ila yule msanii ndo anaonekana zaidi. Unaona, lakini well, mimi siwezi kusema zaidi kwamba kama wale wanaoonekana kama unavyosema, okay, wanafanya kazi nzuri wote na wanaenda mbele, wanatangaza Tanzania yetu vizuri nje ya nchi, unaona. So sidhani kama kuna tatizo, lakini hawa watu wa pembeni pembeni hao wanaongea ongea sana kidogo, ndo mimi kidogo nakaa nacheka saa nyingine.
Hawa machawa unaona wana faida kwenye game, hawa ni kitu fulani ambacho nadhani hakifai.
Well, unajua kitu chochote kiwa too much, chochote kile kikizidi inakuwa ni kero. Sasa kwa sasa hivi tunaona imekuwa too much, kila mmoja anaweka machawa wake. So mimi siwezi kusema zaidi, lakini okay, wanapata riski yao, labda ndo imeandikwa riski yao kwenye, wakifanya vile wanapata ugali wao kutoka pale, sawa wapate, lakini kuwe na limits, kuwe na limits, kwa sababu watu wa nje wanatuona bro, wanatuona sana, wanaangalia, anasema kumbe hao wanagombana wenyewe kwa wenyewe. So wakati sisi tunapenda ujamaa, umoja, naona tupendane, tukipendana ndo kila kitu. Sasa wao wanafanyisha labda huyu asimpende huyu asimpende. Sasa kuna mashabiki wa nje, huyu akimsifu msanii fulani na huyu akimsifu msanii fulani, wakaanza gombana, yule mshabiki anaona yule mzuri kuliko yule. So tufanye kitu, mziki wetu tushabikiane wote, tuwe na upendo, tufanye kazi kwa pamoja. Yani tusemeje, yani labda yani kila kitu kiwe kimoja, yani umoja ile nini, tupate kwenda wote mbele bro.
Umoja. Wasanii ambao unakuta wengine walikuwa wanafanya mziki wanageuka wanakuwa machawa. Hiyo unaionaje? Kama wewe hivi unaamua kuwa chawa.
Mi hapana. Hapana. Kuwachawa hapana ndo.
Wasanii unakuta amegeuka kuwa chawa, hii ni sawa?
Sijui kwa upande wao labda kwa sababu nini, sijui, siwezi kusema wana feel nini kwa mziki wao, lakini kama wanafanya mziki mzuri sidhani kama kuna haja ya kuwa chawa labda. Mimi
Mpaka wasanii tunasikia wamenunua ndege, wanawekeza rasilimali. Unaionaje kwenye future ya mziki? Msanii ananunua ndege, ananunua magari. Ina faida hii ama uwekezaji inabidi labda tuuelekeze sehemu fulani?
hapana, ni faida ni kwao, kwa sababu wameshajipanga kwa wana timu yao, watu labda wanapanga wenyewe, kwa sababu mpaka mtu afanye hilo jambo, kuna wanaangalia mbele. Kuna kitu wanakisoma mbele, tukifanya hivi kutakuwa na faida fulani, au tusipofanya hivi kutakuwa na hasara fulani. So mimi sidhani kama kuna tatizo kwa hilo, kwa mtu kuwekeza kwenye chochote kile. Mtu anaweza kununua viwanja 10, unaona, mwingine akanunua gari, mwingine akanunua ndege kama hivyo. So sidhani kama kuna shida.
Kuna wasanii sometime wanavunjika moyo wanapoona game za mziki inavyotokea. Swala la mwisho, kuna wasanii wanavunjika moyo wanavyoona labda wengine wamefanikiwa sana, wengine hawajafanikiwa sana, hasa wasanii ambao wamekuwepo kwenye game. Unaionaje hii?
Bwana, mimi naona tusapotiane. Sina comment zaidi. Mimi naona kama msanii aliyokuwa msapoti wa chini, ile tuwe wote pamoja, twende wote pamoja. That's it.
Asante.
Asante bwana bro.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.